Bwana, sasa tunataka tutazame namna mambo yanaendelea ndani ya kikosi cha Yanga. Yanga msimu uliopita wameshinda kila kitu. Maanake wana deni la kushinda tena kila kitu ama kutetea kila kitu.
Yeah.
Na wameanza vizuri, ingawa jamii wamerudisha pale pale walipoichukua. Wamesajili wachezaji watano tu. Wenyewe wanasema ni kuboresha.
Yeah.
Lakini katika wachezaji watano waliokuja, Lomalisa amekuja, Bigirimana, Aziz Ki, Bernard Morrison pamoja na Lazarus Kambole.
Yeah. Bigirimana, Lazarus Kambole.
Ni Aziz Ki ameonekana kuingia kwenye kikosi moja kwa moja. Lomalisa bado unamwona anaingia anatoka, anaingia anatoka, vile vile kina Kambole hajaonekana kabisa.
Yeah. Kambole.
Ukitazama namna ambavyo wamefanya sajili yao klabu ya Yanga kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa zaidi, unaiona Yanga wapi?
Kizuri kwa kocha Mwalimu Nabi ni kwamba yeye bahati nzuri, yani yeye sio kwamba anajenga kikosi, anaimarisha, yani anaboresha, kwa sababu tayari msimu uliopita kama utakumbuka, tayari alishatengeneza falsafa ambayo ndio ilisaidia Yanga kuweza kufika pale ilipo, na ni mfumo ambao umeendelea kuonekana kuwa na manufaa kwa Yanga, aina ya mpira ambao wanacheza, possession style of play, na msingi wa timu umeonekana kuwa ni safi ya kiungo. Ndio sababu huwezi kuwaacha kina Aucho, mtu kama Faisal kaongezeka, Sure Boy, hata yani Kibangala, lakini ni moja kati ya msingi wa timu kwa safu ya kiungo. Lakini pia na baki huwezi kuacha kumtaja Juma Shabani upande wa kulia ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kumiliki mpira, lakini pia na kwenye kupeleka mashambulizi. Ndio sababu Fiston Kalala Mayele anacheza pale mbele, ana uhakika wa kupata mipira, kwa sababu striker unaweza kumweka pale mbele, lakini asiwe sio mara moja sio mara mbili. Kuna timu nyingine unaona striker pale mbele hajapata mipira katika eneo lile pale, inabidi arudi chini kuja kucollect mipira, lakini Fiston Kalala Mayele anakaa pale central striker, ana uhakika kupata mpira kwa sababu mpira unatoka nyuma salama, unapita katikati na unafika mbele salama. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo ni mfumo ambao mwalimu ameutengeneza tangia msimu uliopita. Kwa hiyo msimu huu amewaongeza kina Aziz Ki kwenda kujazia. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinanufaisha Yanga kutokana na mfumo ambao tayari ulijengwa tangia msimu uliopita. Kwa hiyo kwa wao wachezaji wageni ni kweli Aziz Ki ndio ameshaingia moja kwa moja, lakini kocha ilishathibitika moja kati ya maeneo ambayo yanamuumiza kichwa ni safu ya kiungo. Safu ya kiungo ina wachezaji ambao wameonekana kuwa na uwezo ulio sawa sawa. Kwa ushindani ni mkubwa kiasi kwamba kocha hajui atumie style gani of play kutokana na kila mchezaji kuwa na mchango katika eneo lile. Unamwona Faisal katika mechi iliyopita anatoka kwenye kule kama second striker anarudishwa chini. Ni kwa sababu mwalimu sasa lazima amtumie, lakini amtumie vipi? Anamrudisha chini na anakuja kutoa msaada, kutoa mpira nyuma, kupeleka mpira mbele, kuwapeleka kina Aziz Ki. Aziz Ki alikuwa anacheza pembeni kwenye ile mechi, second half anaiwa katikati, anakuwa na madhara makubwa, lakini huwezi kumwacha kina Aucho wote akina Sure Boy ni wachezaji ambao washathibitika kuwa na mchango kwenye timu. Sasa utawatumiaje? Ndio kitu ambacho kimeendelea kumuumiza kocha kichwa, lakini yani ni ushindani ambao mara nyingi huwa unakuwa na manufaa kwa sababu unakuwa na uhakika kwamba anayecheza yuko sasa na aliyekaa benchi. Kwa hiyo chochote kinachotokea aliyoko benchi anaweza kaingia na akaenda kudeliver kile kile ambacho wewe ulikuwa unakitarajia.
Fiston Kalala Mayele umemzungumza, ana huduma kubwa sana kutoka kwa kina Aziz Ki, kina Bernard Morrison na wengineo. Miaka takribani mitano watawala wa kwenye nafasi ya ushambuliaji wa kigeni ilikuwa ni Hamisi Tambwe, baadaye akapokea kijiti Meddie Kagere. Hawa wamefunga goli 50 plus kwenye ligi toka wapo.
Yeah.
Ukimtizama Mayele unamuona ni mfalme mpya baada ya Tambwe na Kagere.
Kikubwa sana hiyo consistency. Ni kweli kwa mwenendo ambao umeonekana kuwa nao na supply ya mipira ambayo sasa hivi ana uhakika kuipata, kwa sababu kwa sasa hivi ana uhakika kupata mipira, na hasa baada ya kuongezeka mtu kama Bernard Morrison ni miongoni mwa washambuliaji kutoka pembeni ambao wanatoa assurance sio tu ya kufikisha mpira mbele, lakini kwenye kusupply kumpa striker. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikamnufaisha Fiston Kalala Mayele na kuweza kuwa anatumia zile nafasi, na kwa sababu yeye ashathibitika kuwa na ubora wa kumalizia goli alilofunga la kichwa lile goli. Mtu anaweza kaiona kama ni goli rahisi mechi ya juzi, unaweza kaona kama goli rahisi, lakini mpira ulikuwa mbali kwenda pale ku anticipate kwanza kuibia na beki yuko pale afu nakwenda kuruka kichwa, sio kazi rahisi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikampelekea Fiston Kalala Mayele kuendelea na kile ambacho alifanya kina Meddie Kagere au kina John Raphael Bocco kwa misimu mitatu minne iliyopita.
Nafasi ya afisa habari klabu ya Yanga, nafasi nyeti sana na ni adimu kutokana ni nafasi ya kihabari zaidi.
Yeah.
Watu wengi wanajaribu kuuliza uliza nafasi ile itazibwa na nani, itakuwaje na mambo yanafanana na hayo. Wewe ukitizama klabu ya Yanga na mwelekeo wake, unafikiri inahitaji kuwa na mwanahabari wa aina gani kwenye ile nafasi?
Of course, kwa sababu tayari wameshaonekana kuwa na mabadiliko kama hivyo, mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji Engineer Hersi aliyoingia nayo, kuingia mkataba na kampuni kubwa ile ambayo ndio itakuwa inafanya masuala ya marketing kama makampuni makubwa duniani ambayo wanafanya, ni miongoni mwa vitu ambavyo vimethibitisha mabadiliko ambayo Yanga wanaelekea kuinufaisha timu. Kwa hiyo hata afisa habari atakayepatikana pale, naamini atakuwa anakidhi mahitaji ya soko la sasa hivi. Soko la mwaka 80 ni tofauti na soko la mwaka 2023. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa katika kupata mhudumu katika nafasi hiyo. Of course ni miongoni mwa vijana ambao wanatajwa, mimi wanahabari kama ALLY Kamwe na wafahamu, na ni vijana ambao damu changa, damu ambayo imechangamka, ubunifu na maarifa ambao walionayo ni miongoni mwa vitu ambavyo sasa kina kamati ya utendaji ambao ndio wana jukumu hilo la kuweza kufanya upembuzi na kujua nani halisi atafaa, kwa sababu ndio majukumu walionayo viongozi. Kwa hiyo kama hao kina ALLY Kamwe ni miongoni mwa vijana ambao wamekuwa wakitajwa kwenye mtandao. Hata mimi pia nimeona sana kwenye mitandao akitajwa mtu kama ALLY Kamwe.
ALLY Mayay, mimi nataka niseme shukrani sana kwa muda wako, nikutakie mechi njema. Najua unaondoka hapa unaenda kuubonda, si ndio?
Tunaenda kupiga saizi maveterani tunakutana Gymkhana hapo.
Bwana, mimi ni Sike the Eli Capitano, niko hapa kwa udhamini mnono kabisa wa Gwala Beti, kampuni mpya safi na nzuri, na hapo unapata nafasi ya kubeti bure kila siku. Gwala Beti wanakupa jero daily ili uweze kufanya mambo yako na kutengeneza thamani ya mamilioni. Na hapa tunasema Gwala Beti, beti mpaka kieleweke. www.gwalabeti.co.tz. Nyuma ya kamera ni Baraka. Chao.
Ya mchezaji, na hasa kuzingatia kwamba Vipers wana mkataba naye. Angekuwa independent player sawa, lakini yeye ana mkataba na Vipers. Kwa hiyo ni Vipers ndio wanaomiliki ile product na wenye kuiuza kwa kiasi gani. Of course kwa China wao uchumi wao ni mkubwa. Kwa China kama atakuwa amekwenda China sio kitu cha kushangaza, kwa sababu China huwezi kulinganisha. China wana uchumi mkubwa, kwa hiyo hata wachezaji mishahara yao kule huwezi kulinganisha na wachezaji wanalipwa katika bara la Afrika. Hata ukiwalinganisha ligi ya Morocco, ligi ya Algeria, ligi ya Tunisia au hata ligi ya South Africa. Kwa China wao wako juu sana. Kwa hiyo wanapomtaka mchezaji yoyote kutoka Afrika, wao wanakuwa na advantage kutokana na uchumi na uwezo wa kifedha walionao.
Zoran Maki amekuwa tunayoyasikia kwamba kuna baadhi ya wachezaji sio hawamridhishi by performance kwenye mfumo wake, kwenye falsafa anayotaka Simba icheze. Kuna watu wanatajwa majina hayamridhishi, inasemekana kuna watu wamesajiliwa pia, aliomba watolewe kwa mkopo mpaka pale klabu ya Simba iliposemekana wakasimama kidete kuambia hawa endelea kuwa nao mpaka tuone dirisha dogo angalau. Wanasema watu kama Vincent Akpan, lakini pia Jonas Mkude inasemekana pia hajampa mwalimu anachokitaka. Lakini nafasi ya ushambuliaji pia inasemekana John Raphael Bocco bado ni aina ya wachezaji ambao hawajampa na anatamani watu wengine waingie. Asa hapa Zoran ana mwaka mmoja tu.
Kwanza Mserbia kama alivyo Dejan. Waserbia ni watu ambao wanapenda kukimbia.